Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 akiwa mgeni rasmi kwenye maonyesho ya kitaifa ya wakulima yani Nane Nane ambayo inafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka. Alitoa maelekezo kwamba Wizara ya Kilimo kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa sasa tuandae maonyesho ya kimataifa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu mikoa hii ni inazalisha chakula cha kutosha na vinara kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Maandalizi yote ya msingi ya maonyesho haya yameshakamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Tuna imani mpaka kufikia tarehe 28 tutakuwa tumekamilisha kwa kiwango cha asilimia 100. Maonyesho rasmi yataanza tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2023, lakini shamra shamra zinaanza kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Hiyo ni naomba niahidi tu kwamba maandalizi haya mpaka kufika tarehe 28 yatakuwa yamekamilika kwa asilimia 100. Hivyo nawakaribisha wageni wote wa ndani na nje ya nchi kuja kushirikiana na sisi kwa niaba ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, Njombe, Iringa na Ruvuma. Ndugu wanahabari, jambo la pili lilopo mbele yetu ni kumtangaza rasmi mdhamini mkuu na wadhamini wenza wa sherehe za maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane mwaka 2023. Mtakumbuka kuwa tarehe 20 mwezi wa 7 kwenye kikao chetu cha maandalizi niliahidi kwamba wakati wowote tutamtangaza mdhamini mkuu wa maonyesho haya ya kimataifa ya Nane Nane mwaka 2023 ndani ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa niaba yake basi yanafanyika ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo kwa niaba ya wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini ambapo Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko wa Katavi, kwa niaba ya Mheshimiwa Makongoro Nyerere wa Rukwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Kanali Thomas Laban kutoka Ruvuma, kwa niaba ya Mheshimiwa Anthony Mtaka kutoka Njombe, kwa niaba ya Mheshimiwa Halima Dendego kutoka Iringa, na kwa niaba ya Dr. Francis kutoka Songwe, niseme tu kwamba namtangaza rasmi mdhamini mkuu wa maonyesho haya ya kimataifa ya wakulima yani Nane Nane mwaka 2023 atakuwa ni Benki ya Azania kuwa mdhamini mkuu wa maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane. Wadhamini wengine ambao ni benki ya NMB, benki ya CRDB, benki ya Stanbic, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya TANAPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Ninawashukuru wadhamini wote pamoja na wadau wengine waliojitokeza kufanikisha maonyesho haya ya kwanza ya kimataifa ya Nane Nane. Kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka 2023 ni vijana na wanawake ni msingi imara mfumo endelevu ya chakula. Hivyo nawaalika wananchi wote kushiriki sherehe za maonyesho ya kimataifa ya wakulima ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini. Kutakuwa na fursa nyingi, kutakuwa na watu wengi, kutakuwa na mataifa mengi, kutakuwa na faida nyingi za kibiashara. Niwaombe wana Mbeya wachangamkie fursa za kibiashara, lakini pia wawe wakarimu, wawe watu ambao wanashirikiana vizuri na wageni, ili wakitoka Mbeya waendelee kuikumbuka Mbeya kwa mazuri zaidi.